Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaina taalluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'u wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hathi ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia uzima na afya na uwezo tukaweza tukaswali salatul isha pamoja na jamaa. Hii ni neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Na tunaendelea na darasa yetu ya fiqh, na leo tutazungumzia mubtilatu salah, vitu ambavyo kwamba vinavunja swala, na tutazungumzia kwa madhhabi al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Mubtilatu salati 14, vitu ambavyo kwamba vinabatilisha swala ni 14. Bilhadath, kwa kupata tukio, yani kutoka na kitu, imma hadath al-asghar au akbar, imma hadathi ndogo au kubwa. Hadathi ndogo ni ile ambayo kwamba ma aujaba alwudhu, inalazimika kutawadha, ima kutoka kwa upepo au ni kutoka na haja ndogo ama kubwa. Ama hadathi kubwa, alhadath alakbar, ni ma aujaba alghusl, ni ile ambayo kwamba inawajibisha kuoga, ima janaba, ama mfano mwanamke yuko ndani ya swala akatokwa na hedhi, swala yake imebatilika. Walau faqidu tahurain, na hata kama ni mtu ambaye kwamba faqidu tahurain, amekosa tahara mbili, yani tahara ya maji na tahara ya mchanga. Mfano mtu yuko nyumbani kwake, mlango umefungwa kwa nje na ndani ya nyumba maji yamegoma ama maji hayatoki, na pia hakuna mchanga. Sasa yule mtu ataswali pale faqidu tahurain, yani kuchunga wakati. Huyu mtu anaitwa faqidu tahurain, mkosa tahara mbili. Na au daim alhadath, hata kama ni daim alhadath, mwenye kisonono cha mkojo, yani akitokwa na kitu kingine kando na ile maradhi yake ya kawaida, hii pia inabatilisha swala. Na anaendelea katika kitabu anasema, wa wuqu'i najasati lam tulqa halan min ghairi hamlin, na kuingililiwa na najasa na kama haitotolewa hapo kwa hapo bila kuibeba. Mfano mtu aswali salatul Eid na yuko na imama, ameswali, bahati mbaya kurabu akapita akamwagelea uchafu, yule mtu akateremsha hapo kwa hapo ile imama yake akaiachilia, akaishusha chini bila kuibeba, yani ile najasa akaishusha hapo, swala haijabatilika. Lakini akiiacha kwa muda pale, swala yake imebatilika. Kisha naendelea kusema, anasema wankishafu al-aurati lam tustar halan, na kutoka yani kuonekana aura kama haitostiriwa hapo kwa hapo. Mfano mtu anaswali sehemu ambapo kwamba kuna upepo na amevaa kikoi, zile vya kukatika vya kawaida huwa vinakatika. Sasa amefunga vile vya kukatwa katikati, amefunga kikoi chake, ikaja upepo ikapeleka kile kikoi hapo hapo akastiri, swala iko sawa. Lakini akichelewa kuistiri ile aura yake, swala yake imebatilika. Na wanutqu biharfaini au harfin wahidin mufhimin amdan, na kutamka harufu mbili au harufu moja ambayo kwamba inafahamika amdan, kwa maksudi. Na pia nyuma tumetaja tukasema kudhihirika aura. Aura mwanamume ni mabaina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Na aura mwanamke jamiu badaniha illa alwajhu walkaf, aura mwanamke ni mwili wake mzima isipokuwa uso na viganja viwili.
Si mikono mzima, ni viganja peke yake. Na pia kuna watu siku hizi tuko na tabia tupenda kuvaa fulana na suruali. Mtu utapata amerukuu, fulana huku nyuma imepanda juu, fulana yake ni fupi imepanda juu na suruali imeshuka, aura yake imeonekana, hapo swala yake imebatulika. Na anasema wa nutqu biharfaini au harfin wahidin mufhimin amdan, na kutaja harufu mbili, yani kuongea harufu mbili, leta mbili peke yake, au harufu moja mufhimin, ambayo kwamba inafahamika, amdan, kwa makusudi. Mfano mtu atataja harufi moja ambayo kwamba inafahamika, kama katika Kiarabu kuna sehemu baadhi za hurufi ukizitaja zina maana, kama i ni ain peke yake, ukisema i lakini kuna maana kwa lugha ya Kiarabu, i peke yake kuna maana. Sasa ukitaja hivyo swala yako imebatilika. Amdan, kwa makusudi, yani anajua ile jambo halifai na akafanya, hiyo ni makusudi, swala yake imebatilika. Na wabilmufattiri amdan wabilakli nasiyan wabilakli kathiri nasiyan, na vitu ambavyo kwamba vinafuturisha amdan, kwa makusudi, yani mtu atie kitu kidogo, hata kama ni chakula kidogo tu, akila swala yake imebatilika, na anajua, ay aliman bitahrim, anajua lile jambo limeharamishwa, hii swala yake imebatilika. Na kula sana pia, hata kama amesahau akala sana, swala yake imebatilika. Anaendelea mwenye kitabu anasema wa thalathu harakati mutawaliyatin walau sahwan, na kutamka na kutaharuk, kuharakika haraka tatu za kufatana, na hata kama amesahau. Yani mtu akianza kujikuna hivi sana, apeleke mkono huku akiregesha, swala yake imebatilika. Ama atembee, manake katika thalath harakati mutawaliyat zinagawanyika aina mbili, namna mbili. Ya kwanza kuna viungo thaqila vizito, na ya pili kuna viungo khafifa. Thaqila vizito kama mkono. Mkono ukiharakisha mara tatu swala imeenda. Na vidole ni katika khafifa, yani vyepesi. Mtu akawa, kama yuwashwa yuko ndani ya swala akaleta mkono hapa akajikuna, swala yake haijabatilika, maanake vidole ni katika hafifu. Akaja akajikuna, hapo haina shida. Na hata kama atajikuna, yani kupeleka mkono viungo thaqila, hata kama amesahau swala yake pia imebatilika. Walwathbati alfahisha, na kuruka na mwili mzima, yani mtu kwenda na swala akaamua aruke tu, akiruka mwili mzima swala yake imebatilika. Wadharbati almufrita, na pigo ambalo kwamba la unazunguka na mwili wako mzima, yani mtu kwenda na swala akampiga mwenzake, kumpiga kwake ikamfanya mpaka atumie mwili mzima kuzunguka, hiyo pia inabatilisha swala. Wa ziyadatu ruknin fi'liyin amdan, na kuzidisha rukni, nguzo za vitendo kwa maksudi. Yani mtu yuko ndani ya swala akaongeza rukni maksudi, aliman bitahrim, yani anajua ile jambo alifai na akalifanya, swala yake imebatilika. Yani mtu amefika raka ya nne, bali ya kupiga salamu akasema acha niongeze raka ya tano, akainuka kuongeza raka ya tano, swala yake imebatilika. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinabatilisha swala, ataqaddumu ala imamihi biruknaini, ni kumtangulia maamumu imamu wake kwa rukni mbili. Yani imamu bado yuko ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maamumu ashapiga rukuu, asharudi i'tidal, ashaenda mpaka sijda, rukni mbili tu inabatilisha swala. Watakhallufu bihima bighairi udhrin, na yule maamum pia kuchelewa, yani imamu amtangulie maamum kwa rukni mbili pia, bighairi udhrin, bila udhuru. Yani imamu afike mpaka sijda huko, maamum bado yuko kwenye, imamu amefika mpaka sijda, maamum bado yuko katika suratul Fatiha, bighairi udhrin, bila udhuru wote. Lakini na hii suratul Fatiha ni udhuru pia, manake imamu akafika ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin amin, qul huwa Allahu ahad, akarukuu tayari, akainuka, hajampatia maamumu wake nafasi ya kusoma suratul Fatiha. Kama hajampatia maamum akisoma suratul Fatiha mpaka akimaliza, hiyo ni udhuru, yatakana amalize kisha ndo amfuate imamu wake. Lakini kama imamu amempatia nafasi ya kusoma suratul Fatiha, yule hakusoma, na baada ya hapo imamu amfika mpaka kwenye rukuu, yeye ndo anaanza kusoma suratul Fatiha na alikuwa na nafasi ya kusoma suratul Fatiha akachelewa, hii si udhuru. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinabatilisha swala, niyatu qat'i swala, ni kuweka nia kukata swala. Yani uko ndani ya swala, wewe nia yako, ah, wacha mimi nikate hii swala bana, swala yako ishabatilika kutoka mwanzo, yani ishavunjika. Na nyingine ataalluqu wa taalluqi qat'uha bi shay'in, yani mtu aseme bana, mimi namsubiri mtu fulani, yuaja yotoka nyumbani kwake, akifika hapa, mimi kama bado niko ndani ya swala, nitakata swala, nitaenda kumfungulia mlango, na yuko katika swala faradhi. Akisema hivyo, akishasema hivyo, swala yake tayari ishabatulika hapo hapo. Si lazima mpaka aje akate swala ndo aende. Hapo hapo akishasema swala yake imebatulika. Na pia mfano gari inakuja kumfuata yeye, anasema mimi hii gari naona itachelewa, wacha nswali, ikifika ikipiga honi mimi nitakata swala nitaenda, yaani natakusafiri. Ikishafika hapa ikipiga honi mimi nitaikata swala, swala yake ishabatulika kabla. Na ya mwisho katika mubtilatu sala, ataraddudu fi qat'iha, ni mtu kuwa na taraddud kuikata hii swala, yaani yeye ajiuliza, mimi nikate hii swala ama niendelee, yafikiria, swala yake ishabatilika. Na mpaka hapa zimekamilika mubtilatu sala. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kuendeleza. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhirah.